Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Changamoto kubwa ni kwamba madereva wengi wanaendesha wakiwa na udereva kuwa amejifunzia mtaani na kutumia chombo cha moto bila kuwa na sifa ya kuwa amejaribiwa na amethibitishwa kwamba ni dereva mahiri. Ili lipo. Lakini pia kuna madereva ambao wanaendesha vyombo hivi bila kuzingatia sheria barabarani, wanapita kwenye vivuko vya waenda kwa miguu. Unakuta waenda kwa miguu wamesimama, wanasubiri kuvuka, yeye basi anapita bila kusimama. Lakini pia nimebaini kwamba baadhi yao wanapakia abiria sehemu ambazo si salama, tunasema unsecured place. Yaani ukipakia abiria kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, unatakiwa upakie abiria asiyezidi mmoja, abiria mmoja. Ukizidisha maana yake unampakia katika sehemu ambako si salama. Kwa hiyo sheria inakataza katika hilo. Unakuta wakati mwingine wanafanya uvunjifu wa sheria kwa kuzidisha abiria. Lakini changamoto ambayo ipo ni barabara zetu ambazo ni za masafa marefu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna barabara zetu zina kona nyingi, zina miinuko, zina miteremko mikali. Kwa hiyo ni rahisi sana maeneo kama haya dereva ambapo akijisahau kidogo anaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya juhudi kuhakikisha kwamba maeneo hatarishi yanabaki kuwa salama abiria. Lakini pia unakuta vyombo vya miguu miwili wakati mwingine wanafanya kusimamisha mahali popote ambako pia si salama. Unakuta anapakia abiria hata katikati ya barabara, au anaweza kapaki hata kwenye mageti, anafunga njia. Ili mradi tu anatafuta mbinu ya kumtafuta abiria mahali alipo aweze kutimiza malengo yake. Katika hili tumejipanga, tumeanza na utaratibu wa elimu, lakini pia tumeelekeza nguvu zetu vijiwe vyote kuhakikisha kwamba kuvitambua vijiwe vyote, idadi ya walio kwenye vijiwe, viongozi wao walioko pale, lakini pia kuandaa aina ya ushirikishwaji, wao kwa wao kuweza kuhakikisha kwamba wanajilinda wao kwa wao, kuangalia kwamba yule ambaye anafanya kinyume na utaratibu wa sheria pia kutupa taarifa ili tuweze kumshughulikia pale alipo au kumwelimisha na aweze kubadilika. Unaweza kuona kwamba tunaweza kufanya haya, lakini pia kwa mujibu wa mikakati ya Baraza la Usalama Barabarani Taifa ni kwamba tuna malengo ya kupunguza ajali. Kupunguza ajali kwa maana kwamba kwa kufuata, tunaweza kupunguzaje ajali? Kupunguza ajali kwa kufanya kutoa elimu, jambo la kwanza. Lakini pili ni kufanya operation. La tatu ni usimamizi wa sheria. Kwa hiyo baada ya elimu kama itaonekana hakuna mabadiliko, tunafanya operation za kuwakamata, na pia kuwakamata pia tunaweza kuwafikisha mahakamani. Huu ndio usimamizi wa sheria na kuweza kuadhibiwa. Lengo ni kwamba tunafanya haya ili jamii yetu ibaki salama, kwa sababu lengo la usalama barabarani hasa sheria hizi ni kulinda uhai wa binadamu pamoja na mali zao.
Kwa Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.